Namba 1. Kama namba 1 yupo ataniambia mimi hapa. Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 hivyo mpaka tupate namba ya 4. Bwana, habari za asubuhi.
Salama.
Mzima, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona umevaa kama judge, umevalia yale mavazi ambayo bwana amependeza hajapendeza? Amependeza. Amependeza hajapendeza? Tuambie tu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rodrick.
Thank you guys. Thank you. Thank you. It's an honor sana kuwaona vijana wengi namna hiyo.
Asubuhi bwana.
Salama kabisa, mambo vipi?
Safi, kwema?
Bomba.
Safi. Bana, hawa ni washindi wetu wa National Public Speaking Competition. Sababu sisi tunaamini kila aliyefika hapa ni mshindi, si ndio? Ndio. Labda tungependa kufahamu jina la judge wetu.
Mimi naitwa Moses Raymond na nitakuwa na nyinyi kwa mchakato huu. Hongereni sana washindi wote. Naona smart.
Bana, this is National Public Speaking Competition na tunaendelea kuwafanyia mahojiano wale washindi wetu wa shindano hili, na sasa hivi tuko na dada ametuvalia suti moja kali sana. Dada unaitwa nani?
Naitwa Happiness Lema.
Unaitwa Happiness Lema. Happiness Lema, wewe ni mwanafunzi, ni mfanyakazi hapa mjini?
Mwanafunzi, ni mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi. Okay, wewe unafanya motivational, unafanya inspirational, comedian?
Nafanya motivational.
Motivational.
Yes.
Mimi nikajua comedian.
Ina hivyo hizo talenti ninazo, lakini kwa hapa nimekuja rasmi kwa ajili ya motivation.
Umeona wasamee samee, umeona hapa nikifanya vyote hapa nitapewa hela yangu mapema. Acha niwasamee samee kidogo. Wewe umejipanga vipi?
Kwa kweli nimejipanga vizuri, nimejipanga na nilifurahi nilipopokea ujumbe huu kwa sababu ilinipa hamasa kwamba wapo ambao wanatazama jamii kwa namna tofauti kwa ajili ya kuibua wale vijana mbalimbali walioko mitaani. Maana ukiangalia kwenye jamii zetu wapo wengi wana talent lakini wanashindwa ni namna gani waziwasilishe au wazipange, wapange kwa mtiririko gani ambao watu wengine wataweza kuelewa na kufikisha ujumbe kwa namna inayostahiki. Kwa hiyo nimefurahi na nimependa.
Anaitwa Happiness Lema, katuvalia vazi la suti, yuko tayari kabisa kwenda kuhamasisha. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Kauthar Said.
Naam?
Kauthar Said.
Anaitwa Kauthar, sijui kama nimeipatia. Anaitwa Kauthar Al Said. Kauthar, wewe ni motivational, ni inspirational au comedian?
Ni motivational.
Wewe ni motivational speaker.
Ndio.
Imagine na uzuri huo ungekuwa comedian. Tungekuwa tunacheka hata bila kuambiwa. Wewe umejipangaje na shindano?
Nimejipanga vizuri and I'm so excited kwa sababu hii ni fursa ambayo nimekuwa nikisubiria kwa muda mrefu sana, na ningependa kuwashukuru wote ambao wameleta hii fursa kwetu. Yeah.
Unaitwa nani?
Empress Samuel.
Naam?
Empress Samuel.
Unaitwa Empress Samuel. Okay. Wewe ni motivational, inspirational, comedian?
Motivational.
Wewe ni motivational speakers.
Yes.
Na umejipanga vipi? Umeona, mimi nadhani wengine wakati wanajitambulisha hapa umeona bana. Umeona balaa lao. Wengine hapa wanachanganya Kiingereza mpaka Vifaransa. Na wewe umejipanga vipi wewe?
Nimejipanga vizuri kwa sababu nilipopokea taarifa, okay, nikasema yes, this naweza nikaenda, na nimejipanga kuongea kile ambacho yale maarifa ambayo Mungu kaweka ndani yangu, ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Yes.
Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa nguvu za Mungu ambao kitu ambacho amekuweka ndani yako una uwezo ukashinda.
Yes, if God say yes, nobody can say no.
Sasa tuko na dada hapa ambaye bado anasubiria kwenda kufanyiwa usahili. Sasa nataka tujue amejipangaje na anajisikiaje. Kwanza unajisikiaje kujua kwamba kuna watu wawili tayari wameshachukua vyeti vyao, na umejipangaje kuhakikisha kwamba na wewe uwe mmoja wa wale watu ambao wanaenda kuchukua cheti chao?
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa walioanzisha hii competition, maana wameweza kupatia nafasi watu kama sisi ambao tulikuwa tunaziishi katika ndoto zetu, ambao kwa tunatamani kutimiza malengo yetu. Kwangu mimi kushinda kwa watu wawili ni furaha yangu. Yaani nimefurahi kwa sababu gani? Wamenihamasisha kwamba ninaweza na ninaweza nikafanya kitu na nikashinda. Alafu kitu kingine katika maisha yangu, ninaamini katika challenging.